Yeah, so guys, nataka ku make it clear. Mimi unajua guys, mimi natakanga kufanya kitu kikue open. So guys, I have a friend of mine mwenye amenitumia hizi pesa zenye mnaona hapa, nimweke achukue. Sitasema atachukua lini na sitasema yeye ni nani, but ako Gulf. Ako Gulf anafanya kazi huko, but akuji hivi hivi karibuni, but amenipea tu nimwekee. So mimi nilikuwa nimekuja hapa. Hii ni case of anything. Aniambia alinipea pesa mingi ama kulienda aje, nimwekee tu hii video. Nataka kila mtu amark hii siku. Unajua guys, mimi napenda kuwa trust, napenda kuwasaidia. I have so many Wakenya wenye wako Gulf wenye huwa wananituma, naenda kwao, napeleka vitu kwao, natumana maparcels zinaenda kwao, kama ni manguo za watoto natumana, kama ni mauniform natumana, kama imagine kutoa shopping hapa unatumana, inaenda mpaka Kakamega, inaenda mpaka Kisumu, inaenda mpaka Kirinyaga, inaenda mpaka Kitui County na uko Nairobi. And mnajua nilikuwa na mimba. Do you know how haya wengine wananitumianga pesa. By the time nitoke hapa, niende kwa bank, niende nika queue hiyo line, nigojee, nitoe pesa, nizieke kwa simu, tena nikutumie kwako. Do you know that that is time, ni vile tu sitakangi kuwa let d. Na ni vile tu juu naonanga mnani trust na mimi nisiwaangushe. Unaona? So huyu amenitumia pesa yake na nitampea, nimezifix as we speak right now, nimeshazifix. So siwezi toa mpaka ile siku yenye atakuja, but maybe alikuwa ameniambia atakuja mwezi wa 8, so nimezifix mpaka mwezi wa 7 in case of anything, yani siwezi fix mpaka hiyo siku yenye atatoka huko kwenye ako. Pia kuna wengine wananitumanga, enda ukaniangalilia vile mjengo yangu inakaa. Mtu unaona anakuwekea mafuta, but kuna mahali pengine siwezi enda na gari, naendanga na matatu za barabara. Yeah, so mimi ile kitu yenye nilikuwa nawaambia guys, msikuwe mnani trust na mnakuja although sijawahi patana na kesi kama hiyo. Have been doing this tangu nitoke Gulf. Mtu ananituma, enda ukanisurprise watoto. Kuna wenye wanasemanga usiweke watoto wangu mahali, enda tu ukanisurprise, uchukue ka video unitumie mimi peke yangu, usiweke kwa YouTube. Kuna wengine unaonanga wananiambia, Ivano, nataka mabati, nataka simiti, naomba uniangalilie ni wapi wanauzanga cheap. Like I have a friend of mine, bado ni wa huko kwetu, Machakos tu. By the way ni neighbor, alikuwa ameniambia of late nimtafutie cherehani. Sijui alikuwa ameniambia ya stima ama ni ile manual. So guys, nilikuwa nimefika mwisho. Tuseme tu aliniambia hii wiki na nikajifungua next week. So nilishinda kumwambia okay, nitaona, nitaona, nitaona. Unajua sasa sikuwa nataka kuambia watu niko na mimba. Hata wenye walikuwa wananituma, sikuwa nawaambia kama niko na mimba. Na mimi si eti na mnanitumanga ati mnilipe. I'm just doing it for free guys. Sometimes I know the pain. Ukiona mtu atrust watu wao, juu I have a friend of mine. I have a friend of mine yani alitumiwa vibaya na babake. Imagine anatuma pesa, anatuma pesa for 2 years, anakuja Kenya anapata zero. Babake alikuwa anakunywa, anafanya nini, haja invest hata, haja save hata. So guys, mimi nimeona hakuna video yenye siwafanyiangi. But siwezi sema jina na siwezi sema ni nani due to some privacy. Si mnajua. So acheni tu, naomba tu Wakenya wenye wako Uarabuni muendelee tu na kujituma, na ile kitu yenye nitawaambia guys, musisikize stori za watu. Unajua kuna mtu atakutoka Gulf akuja hapa Kenya. Saa hii maisha Kenya ni ngumu, hata biashara kupik sio rahisi. Maisha saa hii Kenya ni ngumu, na mjue tunaelekea elections. Hata huyo beshte yangu, lakini acha nisiongee. Unajua sitaki kuongea sana hapa. So guys, mujitume tafadhali, Kenya ni kubaya.
Na ukitoka Gulf hakikisha uko na kakitu kazuri. Na mimi what I can say, usiseme ati Ivano anatuambia tukae Gulf na yeye ako Kenya na anaendelea vizuri. Guys, I might be faking, eh? I might be faking, you never know. And again, me I have some friends wenye huwa wananisupport sometimes unapata like kama sahii nimejifungua, unaona mtu ananitumia 200 ananiambia chukua hiyo, nunulia mtoto sabuni, eh? Kuna wengine wanakuja kunivisit, oh Ivano, tumekuja kuona mtoto, wananiachia kakitu, wanaacha shopping. So ile kitu yenye nitakwambia wewe Mkenya mwenye uko Gulf, kama unajua uko pahali pazuri, kuja Kenya, angalia vile kuko, halafu urudi tena kwa hiyo nyumba tu. Juu siwezi ambia mtu ati atoke kwa hiyo nyumba. Kama Waarabu wako ni wazuri, wewe kaa tu kwa hiyo nyumba. Enda uongee tu na wao vizuri, watakuongezea mshahara. Unajua mimi nilijipanga. Si mliona mimi niliendanga huko 2019 na nikakuja 2023. 2019 nikamaliza contract ya kwanza, nikakuja na pesa zenye nilikuwa nazo, nikafanya 1 2 3, ndio nikarudi tena, nikakuja 2023. Nikafanya ile kitu yenye nilikuwa nataka ikaisha. Sasa nikasema siwezi rudi tena Gulf. So kuwa na nini mzuri. Ukitoka Gulf kuwa na foundation mzuri, yani usikuje huku uanze tena kuteseka, eh? Saa hii kuweka biashara manze. Eish. Lakini ile kitu yenye mimi naweza wa advise Wakenya wenye mko Gulf, ndio uonange pesa yako mahali ilienda. Nunua kashamba hata kama ni 50 by 50, nunua kashamba guys. Nunua kashamba, kana kuanga kazuri sana, kana saidianga. Utakuwa unasema hata kama uli waste pesa yako, ile shamba nilinunua na pesa ya Gulf. Nunueni kashamba na after that sasa unajua watu wengine huwa wanasema oh, nataka kununua gari kama Ivano. Guys, mimi hata siwezi advise mtu anunue gari. Nitaku advise uweke biashara kwanza, ipick, uone hiyo biashara yako imepick, at least inajilipia nyumba, inalipa maybe kama uko na wafanyikazi, alafu inakubakishia profit. Sasa hapo ndio naweza kwambia nunua gari sasa. Sasa anza kusave ununue gari. We save to invest. Unaweza kuja usave na bank. Si niliwaambia hiyo process ya kusave na bank. Unafungua business account, maybe mimi ni mtu wa cooperative, eh. Niko na salary account, niko na fixed account, niko na business account, niko na account mingi lakini zinanisaidianga. Unafungua business account, unakuja unawaambia unataka kununua maybe nyumba mahali ama maybe unataka kununua najua sijui tofauti ya shamba na ploti. Unanunua shamba na bank, unajenga mahali. Utakuwa unalipa tu polepole, unalipa polepole, ama watakwambia tutakujengea alafu ukuwe unatulipa polepole. Ama watakwambia tutakununulia shamba na ukuwe unatujengea polepole, ukuwe unatulipa polepole. Si unaona ukienda Gulf, by the way, mimi na vitu zenye nimefanya ndo nawaambianga hapa. Na usiwahi nunua gari kwanza kama hujaanzisha biashara, na usiwahi chukua loan uanzishe biashara. So guys, mimi I wish you all the best. Haki kufanya kazi Gulf sio rahisi, upate pesa yako imetumika vibaya. Eish. Eish. So guys, acheni tu nimalizie hii video hapa. Niende niangalie mtoto alafu I'm unwell, naumwa na kichwa. Niende nikunywe dawa. So what do you think about it guys? Let's talk about investing and saving. Tuache hii mambo ya matusi, mambo ya nini. Nitawafundisha vitu mingi mingi. Tuchanuane hapa chini guys.